Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari la neno la Mungu. Alhamisi ya juma la sita la Pasaka, siku 40 tangu tumesherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiwa na wazo kuu la kuipata furaha ya kweli kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka. Pia tuungane na wanajimbo wa Same kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya daraja ya askofu kwa Mhashamu Askofu mstaafu Jacob Koda anayekumbuka miaka 20 ya daraja la uaskofu. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 haya ya 16 hadi ya 20. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona? Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo bado kitambo kidogo? Hatujui asemalo. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloulizana, ya kuwa nalisema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona? Amin, amin nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Neno la Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu anapowaambia wanafunzi wake, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo mtaniona, wanafunzi wake wanashangaa na kujiuliza, neno gani hilo asemalo hilo bado kitambo kidogo? Hatujui asemalo. Yesu anatambua mshangao wao na kutambua kuwa hawamwelewi. Anawaambia pia kuwa watalia na kuomboleza, lakini huzuni yao itageuka kuwa furaha baadaye. Yawezekana mimi na wewe pia nasi tungeshangaa au tunashangaa tunaposikia neno hili, na tungeweza kuwa na majibu yale yale kuwa hatujui asemalo, au pengine pia mpaka sasa hatujui alilomaanisha Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, bado kitambo kidogo hamtaniona. Yesu huenda alimaanisha ama anaelekea kwenye mateso na kifo, au alimaanisha atapaa mbinguni baada ya ufufuko, yaani ataenda kwa Baba. Kifo chake na kupaa kwake vyote vinadhihirisha kuwa kutakuwepo huzuni, huzuni itakayotawaliwa na maisha ya taabu, mahangaiko, mateso, magonjwa na mengine mengi ambayo yanatupata hadi leo. Lakini kwa upendo wake anatupatia matumaini ya kuwa tutamwona tena baada ya kitambo kidogo, yaani atafufuka na tutakuwa na furaha. Hili linashuhudiwa na mitume katika Injili ya Luka sura ya 24 haya ya 41, walipojawa na mshangao kwa sababu ya furaha ya kuwatokea. Nasi pia wakati wa furaha tunapata hiyo furaha tunaposherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia inawezekana kuwa ni ujio wake kwa mara ya pili kwa maneno, kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Hili kwetu ni fumbo la imani tunaposubiri ujio wake kwa mara ya pili. Ndugu zangu, tunaweza kujiuliza maswali haya. Je, Yesu asingefufuka baada ya kifo chake, Petro aliyeachiwa funguo na wenzake wangefanya nini? Na je, Mimi na wewe tungeweza kuwa katika mazingira gani? Kwa majibu ya haraka haraka, pengine Petro angerudi kuvua samaki, pengine kanisa la Kristu lisingekuwepo, labda viongozi wa kanisa tulionao, maaskofu, mapadre, mashemasi, nao pengine tusingeweza kuwa hata na misamiati yake. Watawa, makatekista, hata waamini wafuasi wa Kristu nao pengine wasingekuwepo. Labda hata mimi mwenyewe niliyesimama hapa kwa ajili ya kutoa tafakari hii nisingekuwa na nafasi ya kufanya hivyo. Hata walioandaa kipindi hiki nao wasingeweza kuwa na wazo la kupata kuandaa kipindi hiki. Lakini Yesu alipofufuka na kuwatokea wanafunzi wake, walipata matumaini makubwa na furaha na kupata nguvu iliyoimarisha imani yao. Imani ambayo imewawezesha kufika maeneo mengi ya ulimwengu ili kumtangaza Yesu Kristo mfufuka na kuhubiri neno lake. Nasi pia tuliweza kupata bahati ya kufikiwa na imani hiyo miaka 150 iliyopita. Ikiwa leo ni siku 40 baada ya ufufuko wa Kristo, yaani siku ambazo Bwana alikaa na wanafunzi wake baada ya ufufuko akiwa anawatokea, Mama Kanisa anaadhimisha kupaa kwake Kristo anapoenda kwa Baba. Alituahidi atarudi tena. Ndilo fumbo la imani kuwa Kristo alikufa, akafufuka na atarudi tena siku tusiyoijua mimi na wewe. Katika hali ya kuisubiri siku hiyo ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni wazi tunasubiri utawala na ufalme wake katika ukamilifu wake, ambapo huzuni yetu inayotawaliwa na mateso, mahangaiko, misukosuko, taabu na magonjwa itageuka kuwa furaha. Furaha ambayo haitatoweka kamwe, furaha kamilifu, furaha ya umilele. Wapendwa taifa la Mungu, tubaki tukijiuliza, Yesu atakapokuja atatukuta katika hali gani? Swali hili liwe kwa kila mmoja wetu kwa nafsi yake. Je, Yesu atakapokuja nitaipata hiyo furaha? Na kama sitaipata, ni kwa nini? Kumbe tunahitaji maandalizi safi katika hali hii ya kusubiri ujio wake. Yaani mahangaiko yetu yote tuyakabili na kumkabidhi Yesu kwa uaminifu na kwa imani kuu mpaka mwisho bila kukata tamaa, tukisaidiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwisho wake atakaporudi atatupatia furaha na baraka tele milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Victor Bigemano, mwaka wa kwanza teolojia, seminari ya Kipalapala, frateri wa Jimbo Katoliki la Bukoba.